Shindano la Shangwe at 25 la kampuni ya mawasiliano ya Safaricom linaendelea kuwatuza wateja kote nchini, huku Wakenya wengine watano wakiwa mamilionea wa hivi punde. Washindi hao kutoka hapa Nairobi, Kisumu, Elgeyo Marakwet, Kiambu na Bomet, kila mmoja alipokea shilingi milioni 1 na hivyo kufikisha jumla ya mamilionea 10 walioshinda tangu kuzinduliwa kwa shindano hilo mwezi uliopita. Akizungumza wakati wa hafla ya utoaji tuzo katika uwanja wa Jacaranda hapa jijini Nairobi, waliopewa ama washindi walibainisha kuwa ushindi huo ulijiri kwa mshangao mkubwa, haswa katika nyakati hizi ngumu za kiuchumi. Kando na pesa taslimu, kila mshindi alipokea shilingi 250,000 za ziada ili kuwasaidia ama kusaidia kwa mradi wowote wa kijamii wanaopendelea.
Asking our customers to keep using M-Pesa, to keep using our data bundles, to keep using our voice aspect.
The project that I have chosen is ward ya watoto wenye wako na cerebral palsy.
This money. Hii pesa watu wanatamani sana kujishindia, hawajafaulu.
Reason because myself nilikuanga na mtoto ako na cerebral palsy, but she passed.
Alright? Kwa hivyo tunaomba sana washindi wetu ambao wamejishindia 20,000, 100,000 pale kwenye 10 to join me on stage right now.
And what made me think about it is the equipment that are needed for the occupation therapy.
As they join me, my DJ, give us some music.
Most of the parents, they don't have them. And they are so expensive that some of them cannot afford. So I decided, even if naweza kuwaje, I would like to help that place because I was there myself and I could see the way mothers are suffering.
Ladies and gentlemen, watu wa
Unaambiwa ununue the braces, ununue kuna ball iko hapo ya occupation therapy so that it can help watoto kusimama, and you could find many of them cannot afford it.
sasa hivi wanakuja kwenye stage wanakuwa washindi ambao wamejishindia 10,000 shillings. Tunataka tujue jamani, walishindaje?
So if that ward can be facilitated with that, it can be good to go for people, for the mothers especially and for the children.
Ni ukweli wamepata pesa ama ni stori za bunwasi tu? So tuko hapa sisi wote tutakuwa tunajua.
Waathiriwa wa unyanyasaji.